Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyyus salihin. Wa ashhadu anna sayyidana wa habibana Muhammadan abduhu wa rasuluhu al-mab'uth rahmatan lil alamin. Sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi al-ghurr al-mayamin. Amma ba'd. Mheshimiwa mashekhe wajumbe wa Baraza la Ulama, Mheshimiwa Shekhe wa Mkoa wa Dar es Salaam, Sheikh Walidi Ibnu Sheikh Al-Hadi rahimahullah, mashekhe mliotoka sehemu mbalimbali, Sharif Saleh, walimu wa madaris, mashekhe, maustadhi, waumini, na baba na kina mama, wapenzi wote wa Mtume Muhammad ambao tumehudhuria hapa katika hadhara hii tukufu ya kusherehekea mazazi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwanza kabisa nimpongeze Sheikh Muharram Mziwanda kwa kusimamia hadhara hii kila mwaka, na ishara inatuashiria kwamba kila mwaka hadhara inakuwa kubwa kuliko hadhara iliyopita nyuma. Na nikupongeze vile vile Sheikh Muharram kwa kuwa na kabuli ya kuitikiwa na watu kiasi hiki. Unaweza ukawa mashuhuri, unaweza ukawa mwanachuoni, unaweza ukawa, lakini ukawa huna kabuli na watu wakakosa kuitikia kwa mfano wa kiitikio nilichokiona leo hapa. Ni ishara ya kwamba unapendeka na watu, lakini ni ishara ya kuonesha pia wewe unawatumikia watu. Sayyidun nasi khadimuhum, bwana wa watu ni yule anayewatumikia watu. Ukiwatumikia watu vizuri, basi na watu wanaona lazima wakuitikie, wanakufanya wewe ni mpenzi wao, hawakufanyi wewe ni mfalme wao. Hata Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuutaka ufalme, alikuwa ni mtumishi wa Waislamu na binadamu wote na mtumishi wa viumbe wote. Hivyo alivyokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na kwa sababu ya nafasi yake hiyo ya utumishi, alikuwa akipendwa na akinyenyekewa na kila kitu. Sio kunyenyekewa na watu tu, alikuwa anyenyekewa na mpaka na viumbe vingine. Mtume ni basharun la kalbashar. Kwa hiyo ile habari ya kwamba sifa za kiutu anazo kama walivyo watu wengine, lakini yeye ni kipande cha mwisho, la kalbashar. Kwa hiyo ilikuwa anaingia nyumbani na alikuwa na ufugaji mdogo mdogo, kuku kuku hivi, kwa mara nyingi wanakuwepo katika majumba yetu. Ilikuwa kuku wanafanya fujo pale itakapokuwa mtume hayupo. Ilikuwa anafanya fujo, huyu ana mdono wa mwenzake, huyu anafanyaje, huyu anamuonyesha fakhfakha ile ya kunyanyua mabawa na nini. Walikuwa wanafanya hivyo kuku, lakini wakimuona Mtume sallallahu alaihi wasallam ametoka msikitini anaingia hivi kwenye nyumba zake, kuku wote wanakimbilia kwenye ukuta, wanakuwa kimya mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam aingie ndani, na hawafanyi tena fujo mpaka watakapomwona Mtume sallam ametoka amekwenda katika shughuli zake nyingine. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu akupambe, alaka Allahu haibatan wa jalala.
Lakini pia kilichonifurahisha katika hadhara hii ni ile mada inayosema kwamba kauli mbiu au mada ya safari hii ni mtume ni madrasa, yaani mtume ni chuo. Hii mada kubwa sana ambayo hata kama tutawaruhusu hawa watu wote kila mmoja aseme kivyake kuisemea mada hii, bado itakuwa hatuwezi kumaliza jinsi ilivyokuwa pana. Yeye mwenyewe Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam amefanya kazi ya taalimu, innama bu'ithtu muallima. Yani mtume hakuwa mtume tu, mtume anasarih, anaeleza wazi wazi kwamba yeye nafasi yake ni ipi. Yeye nafasi yake ni mwalimu. Mtume ni mtume wa Mungu, lakini mtume ni mwalimu. Mwalimu wa kina nani? Sio mwalimu wa Waislamu, mwalimu wa ulimwengu. Mtume alikuwa ni mwalimu wa ulimwengu, kwa sababu mtume angekuwa mwalimu wa Waislamu peke yake, nafasi yake itakuwa tumeitweza. Lakini mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni mwalimu wa ulimwengu. Hivyo ndivyo alivyokuwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na kazi yake ya ualimu kaifanya ndani ya miaka 23. Miaka 23 kazi yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ualimu kaifanya ndani ya miaka 23. Na miaka hii 23 kuna miaka iliyokuwa migumu ambayo amepata nayo taabu sana katika kuwafundisha watu kumjua Mungu, upweka wa Mungu, kufahamu kama hii dunia ina mtu ambaye ina ambaye anaimiliki, kuna ambaye anaimiliki, ambaye huyo ndio Maliki Nas, Ilahi Nas. Anafundisha jambo gumu, jambo ambalo halikuzoewa min qabl, halijapata kuzoewa jambo hilo. Analifundisha jambo jipya, anawaletea watu. Ingawa hawa watu wana kumbukumbu na mambo yaliyopita huko nyuma ya mitume mbalimbali, lakini hawakutazamia kama ni mtume gani atakayekuja. Alipowajia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akafundisha katika miaka 13. Miaka 13 anafundisha, yuko Maka Mtume sallallahu alaihi wasallam. Miaka 13, miaka migumu kuwafundisha watu Mungu kwamba hakuna Mungu, hakuna Mola ambaye yeye ndio mwenye haki ya kuabudiwa. Huwezi kusema hivyo katika mji kama wa Maka uliojaa masanamu yaliyojaliwa kuwa ni miungu. Kuna watu wana miungu chungu mzima ndani. Kuna Mungu wa mvua mbali, kuna Mungu wa riziki mbali, kuna Mungu ukitaka kusafiri huyu ni Mungu anashughulika na safari tu, utafikiri wizara. Mtume sallallahu alaihi wasallam anawafundisha kwamba hivyo vyote havifai. Imemchukua nafasi ya muda mrefu sana ya miaka 13 katika mji wa Maka, anawafundisha walimwengu kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alafu miaka 10 ya hukumu ndio ile miaka ambayo ameishi Mtume sallam akiwa Madina, Al-Madinatul Munawwara. Jina lake ni Yathrib, ule mji jina lake ni Yathrib. Kwa nini umeitwa Al-Madinatul Munawwara? Kwa sababu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuishi pale na kuhamia pale kwa amri ya Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Angalia miaka ya taabu ya kuwafundisha watu kumjua Mungu imemchukua miaka 13. Miaka ile ya hukumu sasa ikachukua miaka 10. 10 na 13 asbaha kam? 23, miaka 23 anafanya kazi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, huku akiwaambia wanadamu, mimi nimekuja hali ya kuwa ni mwalimu. Mimi nimekuja hapa kama mwalimu kuja kuwafundisha watu. Mijitu kipindi kile ilikuwa hata huko kula ilikuwa inajilialia ovyo. Ikipita jambo la tata panya na kamatwa analiwa, kwa tata kinyonga akipita analiwa. Hakuna kitu chochote ambacho kimesalia. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akaja kuwafundisha ustaarabu. Vyakula vinaliwa hivi, watu wanakaa hivi, watu wanaishi hivi, watu wanahusiana, mahusiano yako hivi, Watu wanapendana hivi, majirani wanakaa na wenzao hivi, watu wanatembeleana, watu wanafurahishana, watu wanaoneana huruma, watu wanavumiliana. Hayo anafundisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yote haya ukiyapima utayakuta ni mambo makubwa sana ambayo yamemchukua mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kama nilivyosema, miaka 23. Sasa mwalimu huyu ambaye hadhara hii ya leo ya Sheikh Muharram Mziwanda na madrasa yake Madrasatu Rashidia, kama walivyozungumza ndugu yangu Jongo hapa, Sheikh Jongo amegundua mada nzuri sana ambayo nadhani hata tukifika mwaka kesho, na tunamwomba Mwenyezi Mungu atufikishe, tukihudhuria tena hadhara kama hii, mada iendelee, maana haijamalizika kwa leo. Kuna watu wana kile kitoitoi cha roho cha kutaka kuzungumza sana juu ya mada kama hii. Na niwashukuru mashehe waliotangulia, tangu shekhe wa mwanzo mpaka shekhe wa pili ambaye nimemkuta hapa, lakini mpaka Shekhe Sharifu hapa, Sharif Saleh, shekhe wangu Shekhe Jongo na shekhe wa mkoa. Kila mmoja amezungumza bila kutoka katika mada, amesimama katika mada hii ya kwamba slogan yetu ya leo ni kwamba haya maulidi tunazungumzia kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni chuo. Mtume aliwakuta watu hata wakati wa kula ajili ya ovyo tu. Mtu anakula ugali au chakula anafokoa, yani anaingiza timijidole kwa chakula afu anakwenda kukomba kama chepe hivi, afu anakula. Mtume akamwambia hapana, vidole vitatu vitumike. Tunafundisha namna ya kula. Mtume aliwakuta watu hawajui kula, waajilia tu. Mtu akila chakula kinateremka, Mtume akamwambia kula hakumsababishi mtu mwingine aone chama. Lazima ule katika ustaarabu unaomfanya mtu mwingine moyo wake uridhike kuendelea kula. Fundisha watu wasisemeseme sana pasi na dharura katika kula, isije ikatoka pumba ikaruka upande wa mwenzako, mwenzako akasema inshallah nimeshiba, inshallah. Kumbe anaikwepa ile pumba iliyoingia. Anafundisha Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Unakuta watu wako ovyo ovyo, shekhi, kula hawajui, kufanya kila kitu hawajui. Mtume akafundisha. Kafundisha pia wakati wa kula lazima umtaje Mungu, sio uwe na ile haraka haraka kutaka kwenda kula tu kwa sababu umeona chakula kizuri. Umtaje Mungu kwanza. Kwa samillaha qabla al-akl wa kul biyaminik wa kul mimma yalik. Mtaje Mungu kabla ya kula. Mtaje Mungu kabla ya kula. Kisha katika kula ule kwa mkono wako wa kulia, ile mijitu ilikuwa nakula, saa nyingine mtu anakula kwa mkono wa kushoto, mwingine anakula dabo, anakula kulia, anakula kushoto, anakula kulia, kushoto, kama mashindano. Asala wa kul biyaminik, kula kwa mkono wa kulia. Wa kul mimma yalik, na kula ile sehemu inayokuelekea wewe. Hata kama mwenzako nyama nzuri ndio ziko kule kwake, imetokea bahati nzuri iko kule, wewe usijifanye kama mtu wa kimungu, inshallah ngoja kusaidia inshallah. Vumilia tu hivyo hivyo. Na kama hapana budi basi muombe tu, Sheikh tafadhali nisaidie nyama na mimi kidogo. Huyu ndio Mtume, innama bu'ithtu muallima. Mtume amebuithiwa kama mwalimu, hakuja tu hivi hivi. Mtume amekuja kama mwalimu. Mashallah. Mtume sallallahu alaihi wasallam amefundisha mpaka namna ya kutembea, yaani hajaacha kitu, mpaka kitu kidogo Mtume amefundisha. Mtume sallam alikuwa anatembea huku akiwa anatazama chini. Sio anatembea huku anasema huku anasema fika kama jizi. Mtume alikuwa anatembea namna hiyo.
Mtume anatembea huko anaangalia chini. Alikuwa anatembea Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na alikuwa hageuki namna, akigeuka anageuka mwili mzima. Huyu ndivyo alivyokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na akishikwa na jambo linalompelekea kutema mate anatema kushoto. Sisi nani anakumbuka kutema kushoto? Si popote tu. Ameenea kila mahala Mtume sallam katika ufundishaji wake. Katufundisha kila jambo. Katufundisha kila kitu, hata kutembea. Kaannama yanhattu min sababin irtaqa. Hata Jaafar Hasan al-Barzanji anazungumza kana kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anashuka katika kikuku alichokuwa amekipanda, anakutukia mbele hivi Mtume sallam akitembea. Lakini vijana wetu wakishakwenda kule Ulaya au kwenda UK au kwenda Marekani, akirudi jalla jalalu, wala atembea afanye hivi afanye hivi. Jamani, anatakiwa aigwe Mtume, wasigwe hawa watu, aigwe Mtume peke yake mpaka kutembea kwake. Tumuige kila kitu tunachokiweza kumuiga mpaka kutembea. Mtume sallam alikuwa anatembeaje? Someni katika sira, someni katika tarehe. Walimu wamejaa hawana kazi. Shamsul Maarif ipo, Ar-Rashidia ipo, Zubairia kule kwangu ipo, Darul Maarif ipo, Mahadi Nuri Sunna ipo, madarisi chungu mzima. Nimefurahi Sheikh Mbwera kumbe umeanza kufundisha eh? Maana kama elimu haifundishi natoka Sheikh. Basi Mwenyezi Mungu akuzidishie. Mimi nina miaka 40 na ngapi nasomesha. Kwa hiyo fanyeni kazi walimu, fanyeni kazi. Huyu ndio Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.